Ili uweze kufanikiwa katika jambo lolote, kuna mambo unatakiwa kuyazingatia, mambo ya msingi ambayo yatakufanya ufikie malengo uliojiwekea katika maisha yako. Kufanikiwa ni kufikia malengo uliojiwekea. Kwa mfano, umeamua kwamba mwakani nataka biashara yangu ikue na ijulikane katika mkoa mzima. Kwa hiyo ukifanikiwa kuifanya biashara yako ijulikane katika mkoa ambao umeutazamia, hapo ndo tunasema umefanikiwa kufikia malengo uliyojiwekea. Ili ufanikiwe katika jambo lolote, kuna mambo ya msingi matatu unatakiwa kuyazingatia. Jambo la kwanza ni kujitoa. Uamue kutoka moyoni kwamba nitafanya bidii na nitatumia nguvu zangu zote na akili zangu kuhakikisha nafanya kila kinachostahili kufanywa ili niweze kufikia malengo niliyojiwekea katika maisha. Uwe na msukumo kutoka ndani, uwe na hamasa, ujitoe mwenyewe kikamilifu ili uweze kufikia malengo uliojiwekea katika maisha yako. Hii pia inaambatana na kuwa na bidii. Unaamua kutumia nguvu, muda, akili, maarifa yako, ufundi na ujuzi, kila aina ya ufanisi unaoweza kukufanya ufikie malengo uliojiwekea. Utumie nguvu, akili na muda wako kuhakikisha unafanya kila namna ili uweze kufikia malengo uliojiwekea. Jambo la pili ni lazima uwe mbunifu. Kuwa mbunifu ni kuwa tayari kujifunza mbinu mpya unazoweza kuzitumia ili uweze kufanya kazi yako katika ubora na viwango vya juu. Unatafuta njia nzuri, unatafuta namna nzuri za kufanya jambo lako liweze kufanikiwa na kufikia malengo uliojiwekea katika maisha yako. Uwe ni mtu ambaye unatafuta namna nzuri, unatafuta kutengeneza kitu bora, unatafuta kufanya katika ubora wa kiwango cha juu ili uweze kufikia malengo uliojiwekea. Kwa hiyo ili ufanikiwe katika jambo lolote ni lazima uwe mbunifu. Uwe ni mtu ambaye unatafuta kuongeza thamani katika kazi yako, unatafuta kuongeza thamani katika biashara yako, unatafuta kuongeza thamani katika maarifa ili uweze kuzalisha kitu bora, ili uweze kutengeneza au kutoa huduma ambayo ni bora kuliko ulivyokuwa ukifanya mwanzo. Kwa hiyo ili ufanikiwe katika jambo lolote ni lazima uwe mbunifu, uwe tayari kutafuta na kujifunza namna mpya na njia mpya za kufanya kazi au biashara katika ubora. Na jambo la tatu na la mwisho ni lazima udumu katika kufanya. Ni lazima udumu katika kazi unayoifanya. Ni lazima udumu katika biashara unayoifanya ili uendelee kutengeneza imani kwa wateja wako, ili watu unaowapatia huduma waendelee kukuamini na kuamini kwamba wakitaka huduma bora au wakitaka bidhaa bora au wakitaka kufanyiwa kazi bora wafikirie kuja kwako. Unatakiwa kudumu kwa muda mrefu katika kazi unayoifanya. Hiyo itakujengea jina na uaminifu kwa wateja wako, kitu ambacho kitakufanya ufanikiwe na kufikia malengo uliojiwekea. Kwa hiyo kuna mambo matatu muhimu huwezi kuyakwepa, na ukiyazingatia unaweza ukafanikiwa katika jambo lolote lile unalotaka kulifanya. Utafanikiwa na kufikia malengo uliojiwekea. Kujitoa, kuwa mbunifu na kudumu kufanya kwa muda mrefu. Asante, na kama ndo mara ya kwanza unatembelea chaneli yangu, na kuomba usiache kusubscribe. Subscribe ili kila ninapo upload video mpya mtandaoni uwe unapata taarifa na kuja kujifunza pamoja nami. Karibu na asante sana kwa muda wako.